Au?
Aibu aibu zile vijiaibu
Unajisikia?
Ana?
fulani.
Vijia aibu. So ni idea nzuri tu mimi ninavyoona.
Eh.
Yep. Ni idea kama kina Sonia usisikia.
Mm.
Ni hivyo, ni kitu ambapo ni amazing sana. Vitu ambavyo vinakuwa sisi mpaka kuja kuvitunga ujue.
Eh. Eh.
Ni shida inakuwaga.
Chege, uliwaza nini?
Niliwaza mapenzi.
Mm.
Mapenzi yametawala dunia.
Mm.
Lakini nilitafuta njia gani tunaweza tukaimba mapenzi hayo.
Mhm.
Yasiyo tu yale mapenzi ya I love you mwanzo mwisho.
Mm.
Tukapita kwenye kona nyingine, tukaja kuitoa kucha ya Chege na Juma Nature.
Mm. Mhm. Kiukweli bonge moja la ngoma. So what's next? Kwa tetesi nilizozisikia kuna EP. So ni kweli kuna EP, na kama kuna EP, hebu tuzungumzie kidogo EP.
Yeah. Swala la EP, unajua kwanza hii project ndo project ambayo nimeona ina vikao vingi kuliko maisha yangu yote ya muziki.
Acha.
Tumekaa vikao sana, unaona wale wazee wamevimba kule na majumba wale.
Eh.
Zile ni management mbili, kuna management ya Chege na management ya Juma Nature.
Mhm.
Watata wale, wabishi, wakorofi, hawakubali vitu wale.
Si unaona vyuti vimetanda pale.
Mimi naomba Bwana Felix na Bwana Julio Batalia msogee huku mbele, Mzungu na Felix.
Eh. Okay, wakati unakuja tupeleke kidogo kwenye EP.
Yeah. Yes, sasa EP ipo kwenye vikao, vikao vinaendelea. Tunatafuta jinsi gani tunaweza tukaiingiza sokoni EP yetu, kwa sababu tupo management mbili tofauti, na Chege
Okay. Mm.
ana misingi yake.
Eh.
Ana
Asante sana, asante mno, asante kupita kiasi. Wali mende. Kazi inaendelea kama kawaida, hizi ndio zetu. Wote waliotusikia, asanteni sana. Tushakuja marafiki wa zamani wenye kufanya muziki mzuri wa kudumu. Ndio sisi. Watatupenda kama walivyotuhitaji. Kazi nyingi tutazifanya bado hapa. Haipiki toka tutashangaa wanachanaje, wanatumia kichogo au mdomo. Hizi ndio zetu, wazee wa Mpululu Mpalala, ndio ngoma zilizotawala. Na wala huwa hatuchomagi mwindi kwa kutumia tochi. Kama kalambwanda.
Bana, sisi tunashuka tunawachia stage Nature na Chege.
Performance, eh?
Yeah. Kucha.
Aha. Cheki brother we. Cheki brother we. Mzuri anang'ara ng'ara mpaka kwenye kioo. Anapenda mgumu kama mimi, ampendi visho. Pesa la mchina kaumbwa na nazi huyo. Kuikita kiuno, injinia Isaba hiyo. Chaki mkwete dogo pampa nini huyo? Kali huyo ni pisi nadhani huyo. Pumba huyo, Chege mkamate huyo. Oma huyo na kibondo huyo. Mkali huyo. We. Mkali huyo. Mkali huyo. We, amenona huyo. Twende. Aibu mama unang'ata. Aha. Yanaponesha ghafla. Uzuri wako tu unajikuta niko juu. Mpole mtoto watu wala hana jamaa. Uzuri wako tu unanifanya kuweka juu. Mkali huyo. Mkali huyo. Mkali huyo. We, amenona huyo. Mtoto unang'ata, kucha, kucha unang'ata, kucha, unang'ata, mdogo kucha unang'ata, mtoto unang'ata, kucha, kucha unang'ata, kucha, unang'ata, swaibu kucha unang'ata. Marasha karafuu yanaponesha ghafla. Uzuri wako tu unanifanya.
Yeah!
You are too hot.
Yeah! Kanyage moyo.
Ingia, pisha njia.
Sisi tunasonga mbele, tunachotakiwa kufanya.
Pisha njia.
Sikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia.
Pisha njia.
Hata sisi ukiona tunachotakiwa kufanya.
Check it out. Bam, bam, bam.
Mkosi ni kwangwali umeme natumia vibakati isaona sasa levo msase katasa kupigwa kama kubai kabidi utaiti kamba uwanja leo sisi watu mateja na maskani uwanja ule mchukuu kifasuku manyasini mabatini wa mzee chumba wanashiriki mwamuzi kipata yachezesha kwa mashaka magutu kupanda na mawe kesa kama mungutu mkurutu kurutu mahapa mafurika ya msika mwili mzima anangoma anangoma akiutizama moto dakika 2 unajizima mwanangu chunga sera sera kamba na ngoma ya chali kiweza kufanya usikini hivi Sasa yetu mtani kisasa manganamula makutungula watumishi mina baacha kama walivyo maisha ya Kongo maisha hadi tight tunashindwa kunywa Kongo.
Wallahi yatopona na radio cassette. Baba.
Na hali hairuhusu. Samahani mama, yelo kaleleka nusu hapo.
Weka nusu.
Eh bana. Nature, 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 Nature. Chege, msubirini kidogo.
Yeah.
Hamwezi kuondoka hivi hivi. Hii hapa inaitwa Traffic Jams ya Clouds FM.
Yeah.
Umeona eh? Kuna watu ambao wako hapa. Mimi nina maswali mengi sana ambayo ningependa kujua, lakini maybe niko too excited. Labda mimi mwenyewe sitaki kujiulizia maswali mwenyewe. So kuna watu ambao tuko nao kwenye audience wangependa kujua mawili matatu kuhusiana na nyinyi na ujue wenu, si ndio? Jamani, nani yule alikuwa na swali? Mambo safi.
Poa, ni aje?
Aya, niambie una swali gani ama una kitu gani ambacho unataka kukijua kutoka kwenye ujio wa Nature na Chege?
Kuna mchongo mara ya kwanza walikuwa wanausimamia unaitwa TMK Production. Alafu kuna mtu alikuwa anaitwa Mjomba Hasani. Ndio nikasikia Mjomba Hasani washa kuloboi humu ndani mpo amezidi. Hivi yule jamaa yuko wapi?
Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Oh, amen. So ile project, kwa hiyo I think ndio kwa naelezea pia.
Nafikiri ameanzia mbali, lakini swali alitaka kumjua mjomba Hasani. Taarifa ambazo zipo Mwenyezi Mungu alimchukua. Yeah.
Okay. Kuna mwingine mwenye swali? Wapo. Huyo ana earphone kabisa, hey. Okay, una chochote unachotaka kukijua brother?
Mimi nachotaka kukijua kwamba kuna mmoja tumemisi, ningetamani competition yao aingie Temba pale.
Temba.
Yeah, kwenye hiyo EP akae Temba.
Okay. Umemsikia?
Nimemsikia.
Eh.
Sisi Waislamu tunasema inshallah.
Inshallah. Kuna mpango huo mshamuwazia.
Inshallah maana yake ni heri. Kwa hiyo tukifanikisha alichokisema ina maana heri imekuwepo.
Heri na kuwepo.
Yeah.
Huyu kaka kama anasikiliza vizuri. Una la kuwauliza wale pale?
Mimi sina kuwauliza zaidi ya kufanya kazi kwa makini. Mashabiki tuko kwa mbwembwe zote kusikiliza, hamna shida.
Haina noma.
Imeisha.
Okay. Jamani, hapo sasa ndio nitaamini kwamba tumemaliza. Old school is back. Shout out sana kwa Nature, shout out sana kwa Chege. Mimi ni mmoja kati ya fan, naruhusiwa kuzungumza and I'm happy kuona video mpya imefika na kuna video of course imetambulishwa pale, imeonekana na audio tutaicheza tena siku ya leo, au sio Gardner?
Thank you. Safi, safi sana.
Ukibisha mimi nitafanya vitu vingi kwa sababu mimi ndio dem peke yake pale kwenye traffic jams. Au abishi mtu. Kwa hiyo tunarudia audio. Bantu naamini umesikiliza huko juu. So asanteni sana Nature. Unaonekana kama unataka kusema kitu bro.
Mimi bwana nikulengelea chooni miango sina mbuli. Sina la kuongea mwenzangu. Mimi ndo nilikuwa nataka hivi. Maana wanatusikiliza huko kwenye muziki wao.
Haya. Asanteni sana basi.
Asante sana, asante mno, asante kupita kiasi.